Sema kwamba hakuna tena upinzani, umebaki utani wa jadi. Mara ya nne mfululizo mnamfunga mnyama kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Nini siri?
Kwani ndo wanasema leo? Ndo wanasema leo wenyewe ni watani, sio wapinzani?
Inasemekana hivyo.
Ya, hawa ni watani wetu wa jadi ambao kila tukikutana tunawatekenya wanacheka, tunataniana kama hivyo. Ni utani tu lakini.
Okay.
Tukiwatekenya wanacheka kama hivyo, ni utani ila ndo kama hivyo tunaishi nao hivyo hivyo. Lakini kwenye upinzani
Makame, imekuwa mara ya nne mfululizo. Ni aghalabu ama ni mara chache sana kuona mnashinda mara nne mfululizo. Hii consistency inatokana na nini?
ni kwa sababu ya ubora. Ubora si hatuna propaganda, unajua timu yetu si nzuri.
Endelea, endelea. Kaeni kwa nyuma, kwa nyuma, kwa nyuma. Endelea tu. Au njoo kwa hapa hivi. Njoo mbele yao hapa. Mbele yao.
Sawa, unajua ubora wa timu ndio unachangia sisi kufanya vizuri zaidi. Umeona sisi mashabiki tunakuja kwa nguvu. Umeona tumekuja kwa nguvu wote hapa kama unavyotuona, kwa sababu tulijua kabisa tunakwenda kumfunga, japo sio rahisi. Unajua kushinda kwenye dabi sio rahisi kama yani watu wanavyofikiria. Sisi tuko vizuri, lakini lazima utoe jasho kwenye dabi. Tumegongesha miamba karibia mara tatu, Mungu amewasaidia. Sijui ni Mungu si ndo alienda wanakoenda. Wamejitahidi sana, kama walienda kusali au kuswali wamejitahidi, wamefanikiwa sana. Kwa sababu tumegongesha miamba mara tatu, si mara nne. Na tumefanikiwa kushinda. Kwangu mimi nimefurahi sana tukiwa na wenzangu hapa. Watoto wa mama hapa, ukisoma t-shirt zetu.
Mtoto wa mama, mtoto wa mama Kizimkazi.
Ya, kwa hiyo sisi tumefurahi, tumeshinda.
Nani man of the match katika mchezo wa leo?
Sisi kiukweli kwangu mimi man of the match, mimi namshukuru rais kwa kweli, kwa sababu rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatupambania wana michezo. Tunakuwa na nguvu, tunakuja kwa amani uwanjani kama hivi. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi tunakuja tuna furaha tukiwa na uhakika. Ya, tunakuja tunarudi, tunakuja kwa amani, tunarudi kwa amani, ulinzi uko vizuri, ambulance ziko nyingi kwa kweli.
Unakuja kwa amani na unarudi kwa amani.
Hata wanetu wa Simba wamshukuru sana rais kwa sababu ambulance upande wao zilikuwa kama 50 hivi. Kwa hiyo zimewasaidia sana kwa sababu wamezimia wengi, wamepatiwa matibabu kwa wakati, kwa hiyo tunamshukuru.
Makame, kuna kipindi Simba walikuwa wanalalamika kuhusiana na neno kimoko. Leo hii kimoko kimekuja kwao. Kimoko kina uzito gani kimoko?
Hawa huyu ndo anaweza kuelezea kuhusu kimoko.
Hebu tuelezee kuhusu kimoko.
Hapa Maokoto.
Naam.
Kimoko, kimoko, kimoko.
Mwandishi, umekula kwanza wewe?
Waandishi, semaji nimefika semaji.
Mimi nimekula.
Mwandishi umekula wewe?
Au nataka kunipa maokoto?
Noti hizo.
Hapo ukisikia mzee
Waandishi,
Leta nimshikie.
wa maokoto ndio mimi bwana.
Leta nimshikie. Hey! Bwana,
Na
waandishi, waandishi.
Tuendelee kwenye kimoko.
ukitaka kujua umuhimu wa kimoko, kawaulize ndugu zetu akina Kisugu leo hii, watakueleza wako kwenye maumivu ya aina gani. Ninachoshukuru, mchana tuliambiana kabisa, jamani, naombeni mtoke mmekula, tukanunulia na Panado pale, walifuata mawazo yetu. Panado walinunua na imani, ndio maana leo katika watakao wamezimia huwezi kumuona Kisugu wala Mzaramo wala mzee wa saluti.
wako hospitali
Niliwapa nani? Niliwapa Panado wakati wa kuingia uwanjani. Haki ya Mungu niliwapa mimi.
Tuliokopo naye Mchome peke yake.
Mzee wa maokoto, mzee wa maokoto.
Mchome ndo tukopo naye.
Tuliona mvua inanyesha mapema tu. Tukasema shughuli imeisha kwa sababu mashabiki wa Simba wenyewe wanaamini kama mvua ikinyesha wanashinda. Ni quality imeamua ama mmewazidi nje ya uwanja?
Hiyo mvua ndio imewasaidia sana kwa sababu imesababisha baadhi ya wachezaji wetu wao wanateleza.
sana.
Nafikiri umeona Msonda anaenda kufunga goli baada ya kumpiga chenga kipa. Ilibidi iwe penalty, lakini all in all tunashukuru Mungu tumetoka na ushindi.
Chengine cha kukumbusha kuhusu mvua.
Yaani ile mvua imewasaidia wao.
Mganga wao namtegemea kuhusu mvua ameshakufa. Mechi ya kwanza mvua imenyesha, mnajua kimemkuta nini? 5-1. Mechi ya pili mvua imenyesha 2-1. Hii imenyesha tena 1-0. Mganga wao wa mvua akashakufa. Wasahau kabisa kuhusu mvua.